Herders from the Samburu and Tugen communities who were grazing their livestock at ADC Mutara in Laikipia were given notice to vacate the 13,000 acres of land that they have been grazing their livestock for the last 30 years. ADC Mutara is 63,000 acres of land and is planning to revive back the operation of the farm as the only registered ranch. The pastoral communities have, however, strongly disputed the eviction, citing that they will not get out of the ranch they depend upon to herd their livestock.
Sisi wenyewe tumekubali tutoke kwa shamba, lakini baada yao kutoka, kwa sababu hao ndio wametoka mbali, sisi ni jirani na hao ndio watatoka mbele na tuwafuate. Tunataka tu serikali tuangalie, kwa sababu sisi tunategemea ufugaji.
Ni ile unaambia sisi ameni, na kuna watu wanaanza kukuja kujenga manyumba zingine hapa ya magorofa. Alafu unasikia ADC sasa hii tumebakisha eka karibu 13. Hiyo kidogo ndio imebaki, ndio sisi tunataka kutolewa hapo.
Tunaona tunalaliwa sababu tunatanganywa kwamba watu wote atatoka, lakini ni sisi tunatolewa. Kwa hivyo hata mwingine iko hapa ambaye imefunga maji damu kubwa na inasemekana ya wakubwa, hatujui ni mkubwa gani.
We were meeting with the livestock farmers who were herding their livestock in the ranch so that we can ask them to vacate so that the ADC can start implementing its programs without interference.
We have decided, of course, with the support of the Minister of Agriculture and the Minister of Interior, to revamp this ranch because it is a registered special farm and it is registered as a special farm for the Boran stud.